Vizuri, sijui wewe habari za hapa KMC.
Habari za KMC ni kwamba leo, unajua mwandishi, tumekuja kufanya mazoezi.
Ehe. Fanya mazoezi tena.
Leo hatujaja kucheza mechi.
Kwa nini sasa?
Unajua Simba ni timu yenye kiwango kikubwa. Unajua mwandishi, sisi bana ligi tunashiriki kwa sababu ni utaratibu na tunatafuta ubingwa ili tuwakilishe taifa.
Ni utaratibu.
Ndio lengo letu, kwamba ni utaratibu wa kuelekea kuwakilisha taifa la Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Lakini timu hizi tunazocheza nao ni sawa kwamba tunacheza mazoezi, kujipanga na kuelekea mchezo wetu wa tarehe 5 na Waarabu kule Tunisia. Kwa hiyo hapo tuko mazoezini.
Sasa unamaanisha kwamba Ken Gold ni vibonde kwenu?
Sio Ken Gold mwandishi. Leo tunacheza nao sawa, unawataja, lakini katika timu 16 ya ligi kuu, 15 zote vibonde, pamoja na yule upande wa pili.
Tano. Yule kasharudi alafu uje kwenye upande wake.
Yani wote
Alafu uje kasharudi sasa hapo.
karudi na nini?
Arudi kwenye upande wake. Maana sehemu hizi ndo za kwake.
Sasa mwandishi, ndo hayo tunasema kwamba viwanja vyote anatoroka sasa hivi. Yani ndo tabia yake. Katoroka Azam sasa, na anataka, nasikia anataka kutoroka kwa Mkapa pia. Yani yeye yani ndo tabia kwamba akipigwa tu yeye anatoroka. Sasa atamaliza viwanja, mwisho anaenda kucheza airport.
Aenda kacheze.
Akacheza airport kule, uwanja wa ndege.
Kitu gani kitachomfukuzia, mechi gani iliyomfukuzisha pale kwa Mkapa mpaka aenda kacheza huko airport?
Kesho sio anacheza hapo.
Kesho anacheza yeye.
Kesho, hifadhi maneno yangu, kesho anapigwa hapo.
Mechi ya kwanza kucheza hapo.
Ndio mechi ya kwanza na anapigwa. Na watatafutana kesho hapo, waamue sasa wahame KMC.
Sasa unaamini vipi hapo?
Sisi tuna timu mwandishi, sisi tuna timu, wale wana maveterani wale timu ya wazee wajipange, wasajili, hawana timu.
Sasa uone mara ya mwisho kabla ya kuingia kwenye mechi ya kimataifa juzi, mara ya mwisho alicheza mechi za ligi hizi na alishinda. Sasa uone itakuwa kesho anaweza akamkanga mtu tena.
Unajua timu ya kuungaunga mwandishi, na wanashinda sio kwa kiwango, wanashinda kwa bahati bahati tu. Hiyo tuweke wazi kwamba hawana kiwango cha kuchukua ubingwa mwaka huu. Mwandishi, tukubali tukatae, hiyo ndio ukweli.
Hilo unalisema wewe.
Ndio nakwambia hivi ya uhakika hiyo kwamba kiwango wao na katika hayo makundi wanayocheza ya kimataifa, yani wanaishi na pointi lao hiyo hiyo moja, ndio mwisho wao umefika.
Ndio usema uongeze hapo.
Yani hapo hawaongezi, hawana timu, wakubali hilo. Alafu mwandishi, naomba nilizungumzie kwa upande wa timu yangu
Atuambie sasa.
kwa mchezo tuliocheza wa mwisho dhidi ya Waarabu Tunisia. Mimi kuna ujumbe kwa dhati kabisa nataka nimpe mchezaji wetu Che Malone, na ina imani hii media itamfikishia ujumbe wangu. Niongee kwa Kiingereza anielewe vizuri.
Atakusikia.
Che Malone, I respect you a lot. You are my very good player and you play very nicely. But one thing I request you, being your friend, being the fan of your club, that don't play overconfident. Don't play overconfident. Overconfidence makes you to lose our team. The mistake which you did in Algeria, the same mistake you repeated match against Tunisians. So I humbly request you, play with respect, play nicely, focus on your team, focus on pitch.
So we don't do these silly mistakes. That is a request from me, being the fan of your club. Thank you very much.
Kuna Waswahili hawajaelewa ulichomwambia Fondo.
Mimi natafsiri kwamba nimemwambia mchezaji wa timu yetu Che Malone kwamba namheshimu sana na ni mchezaji mzuri, namkubali, lakini asicheze kwa kujiamini sana.
Tafsiri sasa.
Asicheze kwa kujiamini sana, inaathiri timu kwa ujumla. Lazima aipiganie nembo ya Simba mnyama. Hii ni timu kubwa. Hii timu inabeba roho za watu wengi. Unajua mwandishi, wakati mwingine sisi washabiki na wanachama, timu inapocheza roho zetu zinakuwa juu. Unaona bwana? Yaani tuna mapenzi ya dhati na timu yetu.
Roho na mwili zinatengana.
Umeona bwana? Sasa inapotokea vitu kama hivyo vinatumiza sana. Na najua kwamba wachezaji pia wanaumia, lakini nilichomwomba kwamba hamna binadamu asiyekosea.
Unataka kusema kwamba lile goli lililofungwa na Tunisia alilochoma Che Malone Fondoh limekuumiza.
Ndio alichoma, ndio imeniumiza sana. Na alichoma kweli, imeniumiza. Lakini tunasema hamna binadamu katika dunia ambaye hafanyi makosa, lakini unapofanya kosa unajirekebisha. Sasa nilichomwomba mchezaji wa timu yangu kwamba awe makini katika kucheza, akili yake, focus yake iwe kwenye game, na hapo hapo asirudie kosa hiyo hiyo kila wakati. Sawa, kosa alishafanya Algeria, imekuja kurudiwa tena juzi na Waarabu. Sasa nachomwomba sana kwamba unajua sisi tunapenda wachezaji wetu, tunapenda timu yetu na tunataka timu yetu ifanye vizuri. Mwandishi, ndio maana tunaongea vitu vingine kwa kumwambia hata mchezaji wa timu yetu ili kama kosa hiyo afanye awe makini katika kutorudia hayo makosa. Ni hayo tu.
Sasa kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Che Malone Fondoh itabidi muda mwingine awekwe benchi ili aweze kujengwa zaidi. Kwako hili limekaa
Unajua mwandishi, kumweka benchi sio kumaliza tatizo. Kama nilivyoongea kwamba yeye mwenyewe ajitathmini kwamba bana, hayo makosa nisiyarudie kila wakati. Ni mchezaji mzuri, mimi mwenyewe binafsi namkubali na ana mapenzi ya dhati na timu ya Simba, kwa sababu mimi nilichomsifia kitu kimoja kwamba juzi alivyofanya kosa, baadaye ya half time anaingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, dressing room, alituomba msamaha na nimekubali hilo kwamba ametumia busara. Lakini yote kwa yote, ombi langu kwake ni kwamba asifanye makosa kama hayo, inatumiza na kwa timu kwa ujumla.
kwa Fondo?
Ndio. Kingine, kumweka benchi sikubaliani nalo mimi, kwa sababu ni mchezaji mzuri na ana kiwango kizuri, ila kama inawezekana, naomba viongozi wangu kwamba labda tumtafute center half mwingine karba ya Che Malone, ili kama akiona siku haiko vizuri. Unajua mwandishi, wewe au mimi, sio kila siku tunaamka, leo umeamka vile, kesho unaamka hivyo. Sisi ni binadamu, lakini siku akiona kwamba haiko sawa, basi anaweza tukamreplace mchezaji mwingine kama kwa Shabalala na Noma. Umeona bwana, tunakuwa na option nyingine. Kingine, katika hii dirisha ndogo, naomba sana wanahusika katika timu yangu viongozi kwamba tumpate bado center forward moja.
Hamna kwani kule?
Center forward tunao, Lakini tunamhitaji center forward mwenye maamuzi ya haraka.
Walikuwa wana maamuzi haraka.
Waliokuwepo sio kwamba ni wabaya, ila maamuzi ya kufunga wanakuwa kidogo wazito.